Kalynda ni kampuni ya kitapeli ambayo ipo kwa ajili ya kuibia hela zenu. Hivi mnajua daily commission ya 5%, 5% maana yake ni nini? Kama kampuni, kama bondi za serikali zenyewe zinatoa 12% kwa mwaka, CRDB Bank wanatoa 6% kwa mwaka. Hii inawezaje kupata 5% kwa siku? Ikakupa wewe kama faida 5% kwa siku. Kama sio matapeli ni nini? Wanatoa wapi hizi hela? Hizi ni hela zenu nyinyi wenyewe vijana wajinga wapumbavu ambao mnawaamini hawa jamaa, mkaingia nao, ukaingia kujihusisha na hii kampuni. Hii itakuwa ni kilio na kilio cha kusaga meno, kwa sababu wanatangazwa hadi na ITV, na kama unavyoona posti zao nyingi hadi ITV wanawaweka. Chukua 5% kwa siku, zidisha siku 10, maana yake 50%. Okay, 50% kwa siku 10. Chukua 5% zidisha mara 30, 150%. Kwa miezi 10, 1500%. Miezi 12. Kwa hiyo unakuja kuona jinsi gani hii kampuni ilivyokuwa ya kitapeli. Hii ni kampuni ya kitapeli. Kama CRDB wanakupa 6% kwa mwaka, hawa wanakupa zaidi ya 1500% kwa mwaka. Hiyo ni level ya juu ya stupidity. Watu wote mtakoingia Kalynda, yes, mtapata faida leo, lakini mtakuja kulia na kusaga meno. Hizo hela zenu mlizoziweka hamtozitoa na mtapigwa kama walivyopigwa Idea Debeta, kama walivyopigwa Deal Number 1, kama walivyopigwa Twitter followers, kama walivyopigwa na makampuni mengine yote ya kitapeli walivyowapiga watu. Hakuna duniani kampuni inayoweza kukupa wewe faida kwa siku 5%. Haipo. Ukiona hiyo kampuni ujue hao ni wezi, matapeli. Kalynda ni matapeli. Msiingie vijana, they are scammers. Watawaibia hela zenu, hawatoweza ku keep up with this 5% kwa siku. Lazima walete watu wengine. Hakuna watu duniani nzima wanaoweza kutosha wote mkaanza kupeana hizo 5%. Hazipo. Hapo unachukua hela za watu wapya wanawalipa watu wa zamani. Hakuna biashara hapo. Ni wizi mtupu. Vijana wote wajinga na wapumbavu nawaambieni, tokeni huko na waokoeni. Mniamini mimi, nimewaokoa watu wengi, nimejaribu kuwaokoa watu wengi. Walikuwa wananibishia wote wamekula za uso. Mtakuja kulia. Hii ni kampuni ya kitapeli. Tena matapeli wakubwa wamehusisha hadi ITV. Leo hii ITV inaonekana ni kituo cha kutangaza matapeli baada ya kuwaokoa vijana. Tokeni huko, tokeni jamani, na waisi mtoke. Sio kwamba natengeneza hizi video ndo muingie. Kampuni ya kitapeli hakuna duniani.